Juu ya kujifunza kibinadamu, juu ya ukawaida wa kibinadamu. Kwa chochote ambacho tutaenda kukizungumzia, na kwa kadri ambavyo tunaendelea kuzungumzia, tunazungumzia zaidi ya uwezo wa kibinadamu. Usisahau hiyo. Zaidi ya ukawaida, zaidi ya ulivyojifunza, zaidi ya mapokeo. Kwa hiyo karama yoyote ambayo tutaizungumzia hapa, chukua uwezo wako afu nenda mbele. Yaani zaidi ndio itakuwa karama. Kama itategemea uwezo wa kibinadamu, sio karama. Ni umejifunza, ni kitu ambacho una uzoefu nacho. Na tulianza siku ya jana, nilianza kutambulisha kuhusiana na karama ya aina za lugha. Aina za lugha. Na ili tuweze kuelewa karama ya aina za lugha, nikaanza kukuonyesha maeneo kadhaa kwenye neno la Mungu ambapo hii concept au dhana au muonekano wa kunena kwa lugha tunaona kwenye Biblia. Nikakuonyesha mojawapo ni kama ishara, sawa sawa na Marko 16 mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana au zitaambatana na hao waaminio. Moja ya vitu ambavyo watafanya, watasema kwa lugha mpya. Na nikasisitiza ili neno mpya. Kwenye tafsiri za lugha ya Kiingereza anasema unknown tongues. Ni lugha zisizofahamika. Ndio dhana, lugha isiyofahamika. Kwa watasema kwa lugha mpya au watasema kwa lugha isiyofahamika. Na jambo la uhakika, hii ni lugha isiyofahamika kwa anayeinena. Ndio jambo la uhakika. Hii ni lugha isiyofahamika kabisa kwa anayeinena. Isiyofahamika kwa maana sio lugha yake mama, sio lugha yake ambayo ameikuta wakati anakuwa, lakini sio lugha aliyofundishwa darasani, au sio lugha aliyojifunza ama darasani au kwenye malezi au makuzi yake. Yani certainly sio lugha ambayo inafahamika kwa anayeinena. Alafu tukaangalia namna ambavyo Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste na namna ambavyo aliwajalia, aliwapatia kunena waliokuwa kule gorofani. Aliwajalia kunena, aliwapa utterance. Kwa wakajikuta wanasema, ambapo wale waliokuwa nje wakasema hawa si ni wa Galilaya. Kwa hiyo hawa kwa kuzaliwa ni wa Galilaya, lakini kwa kunena wananena lugha ambayo wao hawaijui, lakini inasikilika kwa watu walioko nje na inaeleweka kwa watu walioko nje. Unakumbuka vizuri hiyo?
Yes, sir.
Halafu tukaenda mbele, na hapo nisisitize ya kwamba ukienda kwenye sehemu zingine kwenye maandiko matakatifu utaona watu walipokuwa wakijazwa Roho Mtakatifu, wakibatizwa na Roho Mtakatifu, ni waamini, wamemwamini Yesu Kristo. Unajua ukimwamini Yesu Kristo, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anakuja na kuketi ndani yako, si ndio? Unafahamu hivyo? Lakini kuna tofauti kati ya Roho Mtakatifu kuja kukaa ndani yako baada ya kumwamini Yesu na kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Okay.
So ukienda kwenye neno la Mungu utagundua kuna watu walimwamini Yesu halafu wakabatizwa au wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu au kubatizwa na Roho Mtakatifu kuliambatana ishara ya kunena kwa lugha na kusema kwa lugha mpya, au napenda neno la Kiingereza unknown tongues, lugha isiyojulikana. Na isiyojulikana kwa nani? Isiyojulikana kwa yeye anayenena. Halafu tukaenda tukaangalia namna ya pili ya kunena kwa lugha au kusema kwa lugha. Tukaona ni kwa ajili ya kujenga nafsi yako au kwa ajili ya kujijenga binafsi. Na tukaona kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Tukaona ya kwamba hapo kuna mazungumzo ambayo anafanya, na siku ya kesho tutakuja tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 14 yote. Ni mjadala ambao mtume anaufanya kufanya contrast ya matumizi au functions za kunena kwa lugha. Na hapa anazungumzia functions mbili. Anazungumza ile ambayo tutaisema leo, function ya kunena kwa lugha kwa ajili ya kujenga kanisa au kwa ajili ya kujenga waamini au kwa ajili ya kujenga jumuiya ya waamini. Halafu vile vile anazungumza kwa kucontrast na hii kunena kwa lugha kwa ajili ya kujijenga mwenyewe, kujijenga nafsi yako.
Mm. Yeah.
Sawa sawa.
Yes, sir.
Sasa hapo ndani anasema anayenena kwa lugha anajijenga nafsi yake. Na tukaulizana kuna ubaya kwenye kujijenga?
Hapana.
Hakuna. Na nikakuonyesha kwamba anayehutubu au anayefundisha au anayetoa unabii analijenga kanisa. Sasa nikakuonyesha kama hapa anavyolijenga kanisa sasa hivi, vile vile kuna vitu very specific vya kwako. Inawezekana sivisemei hapa, lakini ninavyofundisha nafundisha kwa ujumla, lakini kuna jambo lako naweza nisilitolee mfano. Kwa hiyo wakati mimi ninalijenga kanisa lote hapa kwa fundisho, Roho Mtakatifu ndani yako anaweza akachochea kunena kwa lugha kwa ajili ya kujijenga wewe, wakati mimi ninalijenga kanisa lote. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Yes, sir.
Kwa hiyo wakati mafundisho yanaendelea, kuna mtu anaweza akawa ananena kwa lugha. Ni nini? Anajenga nafsi yake kutokea kwenye kile ambacho kanisa linajengwa kwa ujumla. Kwa hiyo kunena kwa lugha, aspect yake nyingine ni kwa ajili ya kujijenga nafsi yako, kujenga utu wako wa ndani, kujenga your inner man, kukujenga wewe halisi, kujenga roho yako.
Mm.
Tunasikizana vizuri?
Yes, sir.
Lakini vile vile tukaona wakati mtu ananena kwa lugha namna hiyo, anasema siri na Mungu.
Mm.
Haya ni mawasiliano ya moyo kwa moyo, heart to heart, kati ya baba na mtoto wake, kati ya baba na mwana.
Hatma.
Ni mambo ambayo hayahitaji mtu katikati hapa, hahitaji mtu mwingine ayasikie wala hata ayaelewe. Ni mambo ambayo ni siri ambayo mwana ananena na baba yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kunena kwa lugha, kunena au kusema kwa lugha mpya ni kwa ajili ya kusema siri na baba, na hizo siri ni zinatoka kwenye moyo wa mwana ambaye inawezekana kabisa angepewa aziseme kwa lugha yake aliyoizoea, mahali ambapo atatumia akili asingezisema.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mental faculty inahusika, na mahali ambapo mental faculty inahusika na hisia zinaanza kuhusika. Nikisema hii itakuwaje? Nimwambie hivi baba itakuwaje? Will this be too much to ask? Je, itakuwa jambo kubwa sana kuomba? Au anasema hii nishaikatia tamaa, au hana hata imani ya kutoshea hata kufungua mdomo kusema hilo. Kwa hiyo inabidi Roho Mtakatifu sawa sawa na Warumi 8:24 aombe ndani yake kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa Roho Mtakatifu anaanza kuchochea, anaanza kuchochea, anaanza kuchochea.
Mm.
Lakini vile vile Mtume Paulo anatuonyesha ya kwamba hakuna mtu anayejua mambo ya mtu isipokuwa roho yake.
Mhm.
Na vivyo hivyo hakuna mtu ambaye anajua yaliyoko kwenye moyo wa Baba, kwa maana ya Mungu Baba, isipokuwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna wakati Roho Mtakatifu anaona kuna mambo kwenye moyo wa Mungu ambayo unafaa kuyapata saa hii, siku hii, wiki hii, lakini akiangalia kwenye Kiswahili chako na Kiingereza chako cha maombi haujayaorodhesha na hauna mpango wa kuyaomba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi Roho Mtakatifu augue ndani yako ya kwamba hey, haya ndio mambo ulifaa kupata, yako kwenye moyo wa Baba, yako tayari na malaika wameshaandaliwa kwa ajili ya kukupatia, lakini tu ni wewe hauombi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaugua ndani yako kwa kiwango ambacho hata let me back up a little bit. Kwenye orodha yako ya maombi umeorodhesha 1 2 3 kwa Kiswahili chako na Kiingereza chako na lugha yako mama. Na hivyo vitu ambavyo viko kwenye moyo wa Mungu haujaviorodhesha. Na hata akikupatia Roho Mtakatifu akikwambia omba hiki, hautakiomba. Kwa sababu unajua kwenye ratiba zako hakipo. Yaani wiki hii sijakusudia kufanya hivyo, so why should I pray? Hiyo nilipanga mwezi ujao. Lakini Roho Mtakatifu anajua hicho kitu kitatokea wiki hii, kitatokea jioni hii, japokuwa hakipo kwenye ratiba yako, hakipo kwenye orodha yako. Kwa hiyo ana prompt ndani yako, unasikia tu hali ya kuugua. Ukiulizwa unaombea nini, saa nyingine hujui.
Mm.
Ndio maana ni kunena kwa lugha.
Okay.
Kwa hiyo unasikia tu hali ya kuugua, Unasikia hali ya kuchemka ambayo kila ukitaka kuitoa hivi kwa Kiswahili chako na kilugha chako unachokijua, hiyo lugha haitoki. Sababu vile vile anakupreserve, anajua akiruhusu uanze kusema kwa Kiswahili chako utaanza kufilter misamiati. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kujenga nafsi yako.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka hapo tunasikizana vizuri.
Yes, sir.
Sasa leo tutahama. Na of course jana niligusia kidogo. Nikasema tunanena kwa lugha gani?
Yeah.
Nikasema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika. Na tuliona kwenye maandiko, sio mimi.
Yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sasa leo tutahama, tutaangalia kunena kwa lugha kama karama. Karama ya kunena kwa lugha. Karama ya kunena kwa lugha. Na kwenye hii Wakorintho wa kwanza sura ya 14, Mtume Paulo anaonyesha karama ya kunena kwa lugha kazi yake ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Karama ya kunena kwa lugha ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Na kama si kwa ajili ya kulijenga kanisa, basi ni kwa ajili ya kumjenga mtu mmoja ambapo hahitaji tafsiri. Lakini kwa ajili ya kujenga umati wote, kwa ajili ya kujenga kanisa lote, inabidi karama ya kufasiri ije. Sasa nitarudi kule nilikoanzia, ya kwamba huku kunena kwa lugha, Biblia ya Kiingereza ndio inasema unknown tongues. Tuweke mstari wa 10 sura ya 12. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 10, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, diversity of tongues, lugha mbalimbali, lugha mbalimbali, na mwingine tafsiri za lugha. Sasa kwenye Kiingereza hapa anasema diversity of tongues, alafu baadaye nafikiri mstari wa 20 na ngapi anakuja kuzungumzia aina za lugha. Angalia mstari wa 28. Yes, diverse kinds of tongues. Mstari wa 28. Anyways, kitu ambacho nakisema, yes, hiyo na aina za lugha, hebu tupe kwenye lugha ya Kiingereza sasa. And God said some secondary prophets, teachers, and miracles, gifts of healings, helps, governments, diversities of tongues. Diversities of tongues. Anazungumzia aina mbalimbali za lugha. Sasa hizi ni lugha zisizofahamika kwa anayezisema.
Mm.
Kama zitafahamika, zina cease kuwa ni karama, kuwa ni uwezesho, kuwa ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hizi sio lugha ambazo mtu anajifunza anasema mimi nafahamu kwa mfano lugha 5, najua sijui Kichina, Kifaransa, kwa hiyo mimi na karama. Hiyo sio karama, hiyo ni kujifunza. Karama ni kuwezeshwa, kama vile ambavyo mtu anawezeshwa kujua yaliyoko kwenye moyo wa mtu, kama ambavyo mtu anawezeshwa kujua yaliyoko kwenye moyo wa Mungu, sio kwa kusoma.
Mm. Okay.
Unaweza ukajua yaliyoko kwenye moyo wa Mungu kwa kusoma Biblia. Hiyo sio karama ya maarifa, hayo tu ni maarifa ya Biblia. Hata Mungu ananisikia.
Yes, sir.
Hiyo sio karama ya neno la maarifa. Hayo ni maarifa ya Biblia. Kwa mfano, ombeni bila kukoma. Hayo ni maarifa ya Biblia. Una maarifa ya neno la Mungu. Una hekima. Kuna ile tu hekima kulingana na umri, kulingana na kusoma neno la Mungu, kulingana na vitu mbalimbali. Hizo ni hekima. Hizo huwezi kusema ni karama. Ila kuna karama ya neno la hekima ambayo kwa vigezo vyote huwezi, ila una uwezesho. Kwa ndivyo ilivyo kwenye lugha. Ni lugha ambayo huijui kabisa, hujui matamshi yake, hujui kamusi yake, hujui maana zake, hujui chochote. Lakini Roho Mtakatifu anakuwezesha kuanza kutamka hiyo lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali fulani nilikuwa nasoma nikaona mjadala ya kwamba kama ambavyo Petro aliweza kumfuata yule kiwete, lakini sura ya 3 ya Matendo ya Mitume, akamwambia kwa jina la Yesu simama uende, hakuhitaji elimu ya kitabibu, hakuhitaji ujuzi wa kwenye eneo la mambo ya tiba na udaktari ili kumnyanyua. Alichohitaji ni hiyo tu karama ya uponyaji au utendaji wa miujiza ili kumnyanyua. Sasa ndivyo ilivyo. Haihitaji ujifunze A, B, mpangilio wa sarufi, mpangilio wa maana, mpangilio wa maneno wa hiyo lugha ili uweze kuiongea. La sivyo, na Petro angehitaji kwenda shule ya utabibu ili kuweza kumuinua kiwete.
Okay.
Watu wa Mungu wananisikia vizuri? Kwa hiyo ninachosisitiza, hii ni lugha ambayo haujajifunza, hauijui, hujawahi kukutana nayo, ndio iqualify kuitwa karama. Kwa hiyo ni unknown, haijulikani kwa anayeiongea. Lakini vile vile uwezekano, hasa inapokuja swala la karama, uwezekano ni kwamba haijulikani kwa wanaoisikiliza. Na nitakuonyesha kimani. Uwezekano vile vile haijulikani kwa wanaoisikiliza. Ndio maana inahitajika karama ya kutafsiri.
Yeah, tafsiri. Okay.
Utatafsirije wanachokijua? Amen. Si unaona hiyo iko kwenye maandiko. Kwa nini inahitajika karama ya kutafsiri? Kwa sababu kile kinachonenwa au diversities of tongues, ile aina za lugha hazifahamiki vile vile kwa wanaosikia. Ndio maana inatakiwa kutafsiri. Ngoja tuje tuangalie maandiko kadhaa. Ayaya. Kuna mtu amefurahia neno la Bwana?
Yes, sir.
Angalia sura ya 14, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5. Mstari wa 5. Anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Angeishia hapo ingekuwa ni kasheshe. Anasema ahutubuye kwa maana ya awajengae watakatifu, anayelijenga kanisa ni mkuu. Kwa nini? Kwa sababu anafanya kazi ambayo ina wa benefit kanisa lote na inanufaisha kanisa lote. Anasema kwa mtazamo huo huyo ni mkuu kuliko anayenena kwa lugha. Halafu anasema
Mm.
isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kwa hiyo ile ya kwamba inahitajika kutafsiri, hii ni lugha ambayo chances are vile vile haifahamiki kwa wanaosikia.
Mm-hmm.
La sivyo isingehitajika kutafsiri.
Yeah.
Watu wa Mungu wananielewa?
Yes, sir.
Watu wa Mungu wananisikia vizuri?
Yes, sir.
Angalia mstari wa 13. Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe. Hii aombe sio aombe kama naomba nafasi ni tafsiri. A pray. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Na nacho drill hapa ni kwamba lugha hii ambayo unanena kwa maana ya kunena kuhutubu kulijenga kanisa, kwa maana ya kunena kulihudumia kanisa, kwa maana ya kunena kuwahudumia watakatifu wa Mungu. Na naposema kanisa, don't picture kanisa la watu 200. Inaweza ikawa la watu 200, 700, lakini inaweza ikawa kanisa la watu 4, inaweza ikawa la watu 3, la watu 9, 12, lote ni kanisa.
Okay.
Kwa hiyo not necessarily tunaposema kuhutubu ni kusimama hapa, lakini tunaweza tukawa tunahutubu tuko kwenye jumuiya.
Okay.
Sawa sawa, vyovyote vile. Lakini nachosema ni kuwajenga wengi.
Mm.
Sasa anasema anaenena kwa lugha kwenye context au kwa mkazo wa karama, anatakiwa kuomba vile vile aweze kufasiri. Msikilize vizuri. Ingekuwa ni lugha anayoijua asingehitaji kuomba kufasiri, sababu ni lugha anayoijua. Kwa hiyo ile ya kwamba anaomba kufasiri ni lugha asiyoijua, lakini ile ya kwamba anaomba kufasiri ni lugha wasioijua anaowafasiria.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama nilishow options, nikasema hii ni lugha ambayo anayenena haijui, wanaoisikia hawaijui.
No.
La sivyo wasingehitaji kufasiri.
Yeah.
Nikaanza kuangalia kwenye neno la Mungu, kwa nini hawa wanaosikia vile vile hawaijui. Angalia mstari wa 28. Na of course kesho tutakuja kuangalia Wakorintho 14 yote. 27 na 28. Anasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi. Si kwa maana ya kujenga nafsi, kwa maana ya kuhutubu. Kwa kama mtu ananena kwa lugha, na baadaye nitakuja kuclarify zaidi, anena kwa lugha, wasinene kwa wakati mmoja. Yaani sawa sawa na mimi nimeshika mic hapa naongea na mwingine anaongea na mwingine anaongea. Kama hivi sasa hivi ninavyohubiri, alafu na mwingine ashike mic ya ubiri na mwingine ashike mic ya ubiri kwa wakati mmoja.
Okay.
Haitawezekana.
Okay.
Kwa hiyo kama ana ujumbe ambao uko katika lugha, basi anashika mic, anapewa mic, anaanza ananena, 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 anasema tena zamu kwa zamu. Na mmoja na afasiri.
Mm.
Kwa hiyo, hiyo ni kukuonyesha ya kwamba kuna hiyo dimension ambayo tuko kwenye kusanyiko, anasimama mtu ananena kwa lugha akitu address, halafu anakuja mtu anachukua mic anafasiri kile kilichonenwa kwa lugha.
Mm.
Kama hujaona haimaanishi haipo.
Okay.
Watakatifu wananisikia?
Yeah.
Au yeye mwenyewe ananena kwa lugha halafu anatakiwa aombe kufasiri. Kwa hiyo hapo hapo afasiri alichokinena, kama ni kwa ajili ya kujenga kanisa.
Okay.
Twende mstari unaofuata. Lakini asipokuwako mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Kwa swala la kusema na nafsi yako na kusema na Mungu, you are free, wewe endelea. Watakatifu wananisikia vizuri? Twende mstari wa 30 na kabla tujaenda 39. Well, twende 39 na 40, alafu tutarudi kuna mstari hapa nataka tuangalie. 39 na 40 anasema, kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha.
Mm.
Kwa sababu hii Wakorintho wa kwanza 14 ni kati ya chapters ambazo zina mjadala mkubwa kwenye Kristo, kwenye Ukristo. Na mjadala mkubwa sana.
Mm.
Na wengine sasa kwa vile wamepitia experience za kanisa la Korintho, basi wakaamua sasa bwana hakuna kunena kwa lugha.
Mm.
Sasa Paulo anasema conclusively, kama ulisoma tulivyosoma sisi wakati unahitimisha pale essay yako, anasema conclusively, yani kama huko juu hamjaelewa ni hivi, kwa ajili ya hayo mavurugo yaliyo, ndugu, takeni sana kuhutubu.
Mm.
Conclusively ni hivyo, takeni sana kuhutubu.
Mm.
Sasa wale wenye kuhutubu wanasema, oh, sisi ni bora kuliko wanaonena kwa lugha.
Mm.
Wala msizuie, wala msikataze kunena kwa lugha, kwa maana ya kunena kwa lugha kama karama inayolijenga kanisa haipaswi kuzuiliwa.
Okay.
Halafu anaenda mstari wa 40, mstari wa mwisho anasema, lakini mambo yote, mambo yote yapi? Ya kuhutubu na kunena kwa lugha yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Sio yasitendeke.
Yeah.
Anayesema yatendeke namna gani?
Mm.
Hazuii yasitendeke. Watu wa Mungu wananisikia? Na nielewa vizuri hapo. Okay, sasa turudi hapa ambao Yesu atakuja kulijibu nafikiri sana siku ya kesho. Mstari wa 23. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga, na hiyo sentensi anaitumia sana, watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema kwamba mna wazimu? Kwa hiyo hii lugha ambayo ni unknown, ni lugha isiyofahamika, haifahamiki kwa makundi mawili yameandikwa.
Mhm. Mhm. Okay.
Kundi la kwanza ambalo walifahamu hii lugha ni wajinga, na inawezekana, na ndivyo ilivyo, kwa sababu ni makundi mawili, wajinga au wasioamini. Kwa hiyo wasioamini ni kundi jingine, tuachane nao.
Lakini kuna waaminio wajinga. Na hii itanipelekea kule ambako nataka kuonyesha. Kwa hiyo kuna waamini ambao ni wajinga, wanaweza wasiweze kuperceive, wasiweze kuelewa nini kinaendelea. Anasema hawa wote huwa wana arrive kwenye hili hitimisho, wanafikia kwenye hili hitimisho. Nyie si mna wazimu? Kwa ukiona mtu ana mock, anadhihaki kunena kwa lugha, ujue
Kundi
mjinga wasio. Sababu nakumbuka kwenye sura ya tatu na Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu aliposhuka akawavuvia, wakaanza kusema kwa lugha mpya. Wakasema hao wamekunywa pombe ya wapi? Alafu ni asubuhi, wameshalewa.
wajinga.
Wamekunywa wapi hao? Hilo ni kundi la watu gani?
Wajinga.
Wajinga au wasioamini. Na certainly ni kundi la wasioamini. Bwana Yesu na atukuzwe. Kwa hiyo context, matumizi ya kunena kwa lugha kama karama ni kwa ajili ya waamini, ni chakula cha waamini.
Okay.
Kunena kwa lugha kama karama ni kwa ajili ya matumizi ya watu gani? Ya waamini, au matumizi ya kanisa.
One.
Sio kwa ajili ya matumizi ya wengine, ni kwa ajili ya matumizi ya kanisa. Sasa turudi hapa, neno la Mungu linaposema kwenye mstari wa 10 na baadaye mstari wa 28, kama tulivyoangalia sura ya 12, anasema aina za lugha, diversities of tongues. Jana kwa namna fulani nilianza kujibu hizo anaposema aina za lugha, diversities of tongues, aina za lugha. Nataka kusikia aina za, aina za, aina za. Kwa hiyo ni lugha nyingi, sio lugha moja. Kwa hiyo nikaanza kujibu hilo swali, na leo nitajibu kwa maana mbili, kwa namna mbili. Nikaanza kujibu hilo swali moja, tukaangalia aina za kwanza za lugha, au kategori ya kwanza aina za lugha ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Kwa nikakuonyesha kwamba kuna lugha za wanadamu ambapo Tanzania tu kuna lugha zaidi ya 130. Tulikubaliana hiyo lugha tutumie.
Yeah. More.
Zaidi ya 130. Hapo ni Tanzania. Bado Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, Sudan, Northern na Southern. Bado hujasema Zambia, Zimbabwe, bado hujasema South Africa, bado hujasema Namibia na nchi zingine, Egypt, Djibouti. Kote huko kuna lugha. Hizo tunazungumzia za nini? Za wanadamu.
Mm.
Ingekufaidisha ungejaribu kutafiti ya kwamba duniani kuna lugha ngapi. Wale ambao wana access na internet, you can do a quick research. Duniani kuna lugha ngapi? Nikuonyeshe ulivyo na access ya kuongea hizo lugha isipokuwa Kiingereza na Kiswahili, zile ambazo unazijua. Kwa sema nijaposema kwa lugha za wanadamu, maana ninaweza kunena kwa lugha za wanadamu. Lakini mbili, anasema nijaposema kwa lugha za malaika. Kwa malaika wana lugha zao. Imagine malaika wanavyoimba wimbo kule mbinguni, wanatumia lugha gani? Imagine wazee 24. Si tu tumeambiwa kuna wale malaika wanasema mtakatifu mtakatifu, hiyo tulitafsiriwa.
Zaidi ya 7,000. Zaidi ya 7,000.
Duniani kuna lugha zaidi ya 7,000. Bwana Yesu na asifiwe. So malaika kule mbinguni wanaposema mtakatifu, hiyo mtakatifu tumetafsiriwa ili sisi tuelewe kwenye lugha yetu. Sasa wao wanasema kwa lugha gani? Hao wazee 24 wanapotupa taji zao, halafu wanasujudu, wanainama, whatever they do, wanasema kwa lugha gani? Kwa kuna heavenly language. Fikiria namna hii, bam, wote tuko mbinguni na kina Elia na kina Ibrahimu na sisi, halafu na watu ambao wataokoka kama Yesu hajarudi bado miaka kadhaa ijayo kule mbele. Tukutane wote mbinguni, halafu tunaimba wimbo mmoja, wimbo wa mwana kondoo. Tutaimba kwa lugha gani? Na hatutakuwa na crash course ya kufundishwa lugha. Wote tutafika tunaanza kuongea hiyo lugha.
La sivyo mbinguni kutakuwa na wakalimani balaa. Sogeni huku. Anasimama wa Kiswahili, anasimama wa Kiingereza au lugha 7,000. Hapo ni muda mrefu sana umepita, kwa sababu hata kama ni kila mmoja atatafsiri kwa sekunde moja, ni sekunde 7,000. Sekunde 7,000 ni muda gani? Ni siku nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hizo lugha hapo hawajasema makabila, hizo ni lugha kwa maana ya national languages. Haleluya. Kwa hiyo mbinguni kuna lugha yao. Mungu ana lugha yake. Malaika wana lugha zao. Kwa hiyo anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la kunena kwa lugha, mtu aweza kunena kwa lugha za wanadamu, aweza kunena kwa lugha za malaika. Sawa sawa. Hiyo ndio maana aina za lugha. Hiyo ni kategori ya kwanza. Kategori ya pili, neno ambalo linatumika kwenye hiyo aina, neno la Kiunani ndio mnasema Greek. Ni hili neno ambao kwenye Kiingereza ni genus, ambapo of course kwenye tafsiri ya moja kwa moja inamaanisha familia, ukoo, kabila au taifa. Lakini tukichukua tu hilo neno aina, tukaacha mahali hapo ambapo limetumika ili neno genus, kama ambavyo mnatumia kwenye biolojia, si ndio? Ambapo tunazungumzia categories kulingana na functions au tabia, makundi kulingana na tabia zinazofanana. Sasa makundi kulingana na tabia zinazofanana. Sasa mtu mmoja wa Mungu anaitwa Derek Prince akitazama kwa aspect hiyo anasema kwamba kunena kwa lugha sio tu kwa maana ile ya kwanza ya kabila au familia au taifa, lakini kwa maana ya kazi au matumizi, sababu hizi lugha zina matumizi. Kwa kuna kunena kwa lugha kwa ajili ya matumizi fulani. So yeye akagawanya kwenye makundi manne, na anasema haimaanishi ya kwamba hayo ndio alfa na omega. Kundi la kwanza ni kunena kwa lugha, na hapa tunazungumzia matumizi au makusudi ya hizo lugha. Ni kunena kwa lugha kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya sifa, praise and adoration, kwa ajili ya sifa. Unakumbuka kwenye sura ya 3 wakati Roho Mtakatifu ameshuka pale siku ya Pentekoste,
Mm.
tumeona ya kwamba sura ya pili, kila saa nasema sura ya 3, sura ya pili mstari wa 4, tuangalie mstari wa 4, tuendelee hapo. Kuna kitu nataka kuonyesha. Akaanza kusema kwa lugha nyingine, kule ni lugha mpya, lugha nyingine, lugha isiyojulikana, kama Roho alivyowajalia kutamka. Sawa, twende na kwako, twende. Sawa, kuna kitu nakitafuta. Aha. Sawa. Sawa, mstari wa 11.
Mm.
Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo wakati wananena kwa lugha wakiwa kwenye hiyo gorofa, Roho Mtakatifu amewashukia. Wakati wananena kwa lugha walikuwa wanasimulia, wanaelezea matendo makuu ya Mungu. Yaani mtu kakaa kule nje anasikia huyu Yesu ni mwema, huyu Mungu anatenda miujiza.
Mm.
Watu ndio wanasikia hivyo, matendo makuu ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kuna kunena kwa lugha kwa ajili ya kusimulia, kuelezea, Kufafanua matendo makuu ya Mungu. Yanaweza yakawa ni matendo makuu ya Mungu kwa ujumla wake, au yanaweza yakawa matendo makuu ya Mungu mahususi aliyenifanyia mimi, aliyonitendea mimi. Inawezekana nitendea mwaka juzi, inawezekana nitendea miaka kadhaa iliyopita. Niko katikati ya kusanyiko la watakatifu, halafu ndani ya mwamini akasikia kuna hilo bubujiko la kuelezea matendo makuu ya Mungu. Na baadaye nitakuja kuilink na kunena kwa lugha kama karama, ya kwamba kuna mtu anaweza akawa analihudumia kanisa kwa karama ya kunena kwa lugha, lakini kwa aspect ya kuelezea matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kuihuka hapo, utaiona vizuri. Sura ya 10 na Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15 ambao tuliona jana. Anasema nitafanyeje basi? Nitaomba kwa akili, nitaomba kwa roho, alafu nitaomba kwa akili. Alafu anasema vile vile nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili pia. Na hapa tu niruhusu niseme ya kwamba hii karama ya kunena kwa lugha namna gani itatumika? Inaweza ikatumika kwa kusema, itatumika kwa kuongea, na inatumika kwa kuimba. Yaani mtu anaweza akafanya ministration. Mtu anaweza akatumia karama kuwahudumia watakatifu katika wimbo. Amen. Amen. So anasema kuna namna ya kuimba kwa akili, kuna kuimba kwa roho. Sasa angalia Wakolosai sura ya 3 ili tuunganishe hiyo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. 3:16 Wakolosai. Anasema neno la Kristo na likae kwa kiwango gani? Kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana one another, mkionyana, mnafundishana na kuonyana. Hizo ndio kazi ambazo mnafanya. Mnafundishana na kuonyana. Vitu gani mnavyofundishana na kuonyana? Mnatumia zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Kwenye tafsiri za Kiingereza anasema spiritual songs. Hiyo neno tenzi ni utunzi. Utunzi wa rohoni. Yaani hizi ni tungo au ni utunzi ambao sikukaa awali na kuandika, with spiritual songs. Sikukaa awali na kuandika. Sio kwamba wimbo nilitengeneza wiki iliyopita tukafanya mazoezi, ila wakati neno la Kristo limekaa kwa wingi ndani yangu, wakati tunafundishana, imagine niko mahali hapa naanza kuwafundisha kwa kutumia wimbo wa nini? Wa rohoni. Ninawaonya kwa wimbo wa nini? Wa rohoni. Anasimama mtu analionya kanisa, analielekeza kanisa kwa wimbo wa nini? Wa rohoni. Kwa hiyo hatimaye anahitimisha singing with grace in your heart, mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Angalia Waefeso 5:19, alafu tuunganishe hapo. Kuna mtu amepokea hekima hapa?
Yes.
Unaanza kuiona hiyo.
Yes.
Waefeso 5:19. Mkisemezana kwa zaburi, angalia mnatendeana na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Kwa hiyo kuna hii aspect ya kwamba karama ya kunena kwa lugha ambayo inatokea moyoni mwako, inatokea rohoni mwako kwa ajili ya kuhudumia watakatifu wengine, ikatoka kwa mfumo wa sifa ikielezea matendo makuu ya Bwana. Sasa practically inafananiaje? Ukiwa katikati ya kusanyiko, inawezekana kusanyiko limegubikwa, kuna huzuni imetanda katikati ya kusanyiko, ama kwa sababu ya habari fulani, au kwa sababu ya kitu kinachoendelea, au kuna atmosphere fulani. Kusanyiko la watakatifu limegubikwa na hali ya huzuni au hali ya kukunguaa, kuzubaa kiroho. Halafu Mungu anataka watu mioyo yao iinuke katika kumsifu ili aintervene kwenye hiyo vita, aintervene kwenye hicho kitu. Sasa ndani ya mtakatifu mmoja inawezekana yuko hapa mbele ama anaongoza, katika sifa na kuabudu, au anaongoza katika kuhutubu, ama mtakatifu mwingine yuko kule nyuma, halafu Mungu anaweka ndani yake, anaachilia ndani yake utendaji wa karama ya kunena kwa lugha. Lakini aina, kumbuka ni aina za lugha. Aina hii ya lugha ni aina ya sifa. Kwa hiyo mtu huyu anaanza kumsifu Bwana katika kunena kwa lugha, na kwa kuwa sio kwa ajili ya kuijenga nafsi yake, kwa kuwa ni kwa ajili ya kulihudumia kanisa, baadaye ataliambukiza kanisa. Ghafla atmosphere ya kanisa inaanza kubadilika, watu wote wanaanza kububujika katika sifa. Utagundua kuna makusanyiko ambayo utahudhuria, mengine yametokea hapa kanisani, kuna mtu ananena kwa lugha kule, halafu ghafla wote mnashikwa na furaha.
Yeah.
Kuna mtu ananena kwa lugha, analiredirect kanisa, analielekeza kusanyiko ya kwamba ni saa ya kumsifu Bwana, sio saa ya nafsi kuinama, sio saa ya mioyo kuinama. Analifundisha, analionya, analielekeza katika sifa. Kwa hiyo kuna ndimi za sifa ambazo zinaweza kuibuka. Hizo ni aina za lugha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakatifu wananielewa vizuri.
Yes, sir.
Kuna wakati saa nyingine sisi inatokea mara nyingi, wale ambao wanaongoza maombi na mimi watakuwa mashahidi. Kuna wakati mnaomba, mnaombea ajenda fulani. Labda Mungu akujalie roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. So wakati mnaomba hivyo, wakati mnaomba hivyo, wakati mnaendelea kuomba namna hiyo, halafu ndani ya yule ambaye anaongoza maombi anavuviwa ya kwamba sio tu roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, lakini anasikia ndani yake roho ya ufunuo na hekima katika kumjua yeye tunaposoma neno la Mungu. Halafu utasikia kuna namna ana burst katika ndimi, anafunguka katika lugha, anaanza kusema katika lugha, halafu baadaye anaweza akatafsiri. Anapotafsiri unasikia atmosphere ya maombi inabadilika. Unaona kama kuna hali ya uwepesi, au unasikia kama kuna joto au kuna kitu kinachukua kanisa lote. Unasikia sauti zinapazwa juu, unasikia watu wamechangamka, unasikia watu wanaanza kutembea, unasikia wengine wanaanza kupiga makofi. Ni nini? Hizo lugha ambazo zimekuja ni lugha za sifa.
Okay.
Watu wa Mungu wananisikia.
Yes, sir.
Watu wa Mungu wanaelewa vizuri.
Sir.
Sasa hii ni makini sana, hasa kwa ambao wanaongoza. Hii ni swala makini sana kujua aina gani za lugha zimeachiliwa, hasa anayeongoza, hasa ambaye anaongoza maombi, anaongoza sifa, anaongoza katika kuhutubu, hasa hao. Lakini ni kwa ajili ya waamini wote. Lakini nasema kwa mtu ambaye anasikilika mbele ya watu, lazima awe makinifu sana lugha zinazoachiliwa ndani yake zinalipeleka kanisa wapi, na aombe kutafsiri. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Imetokea mara kadhaa, unasikia atmosphere inabadilika, hali ya hewa inabadilika. Ni nini? Ni aina ya lugha. Anasema huku mkimwimbia Bwana kwa furaha mioyoni mwenu. Kwa kuna aina ya lugha ambayo iko katika kuimba na inapeleka sifa mbele za Mungu. Na mazingira ni nini? Nimesema kuna nyakati ambapo kuna hali ya huzuni, kuna hali ya kuinama, jambo limetokea, jambo linaendelea kwa ujumla, kwa mioyo ya watu imeinama au wamegandamizwa tu, adui amekuja ameonea watu wasifurahie uzuri wa Mungu, wasifurahie Bwana alivyo, wasifurahie wema wa Bwana. Sasa inabidi ili kupasua hii, kwa sababu huwezi kusema jamani, na hii saa ingine wanatokea watu. Ushasikia unaenda kwenye kusanyiko sasa, jamani changamkeni jamani. Haiendi kwa kuambia wachangamke, kwa sababu sio swala la kimwili. Kwa sababu wanaweza wakachangamka kwa kupiga makofi, lakini roho zao hazijachangamka. Wanaweza wakachangamka kwa kucheza. Jamani, mbona mnacheza kama mmezubaa kama wazee? Hebu Davis mgonga hapo wimbo wa kuchangamka tutoke baridi. Haiendi namna hii. Yesu sio swala kutoa baridi. Kwenye kusanyiko la watakatifu hawapigi tu makofi ili wasikie joto. Wangekuwa wanataka kusikia joto wangeenda gym. Hili ni swala ni kwamba nafsi zao, mioyo yao imeinama, mioyo yao imekungua, imepigwa bumbuazi, nafsi zao zimechoka, wamekata tamaa. Kwa namna ya kuwa uplift ni kwenda kustir up roho zao.
Kwenda kuchochea ndani yao, sio kuchochea nje yao, unachochea ndani yao. Na namna gani ndani yao inachochewa? Inachochewa kwa kunena kwa lugha, kwa sababu roho zao zitasikia roho nyingine. Sababu roho kule ikiongea, roho zao ndio zinasikia. Kwa hiyo wanaanza kuinuka, wanasikia changamko, wanasikia tu Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Hapo sasa, saa nyingine hata haihitajiki mtu kutafsiri, kwa sababu wao wanajitafsiria wao. Yaani roho zao zikisikia zinasikia Bwana ni mwema na mwenye fadhili, fadhili za Bwana ni za milele. Ndio wanasikia hivyo.
Okay.
Wanasikia Mungu ni mtakatifu sana, Mungu ametutendea mema, Mungu ametuhifadhi, Mungu ametulisha. Wow, nafsi zao zinachangamka, wanaitikia nao wanaanza kuimba.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni aina ya lugha ya sifa. Haleluya.
Amen.
Watakatifu wanasikia vizuri.
Yes, sir.
Twende aina ya pili ya lugha. Wow. Aina ya pili ya lugha ni aina ya uombezi, intercessory tongues. Aina ya uombezi. Huu ni uombezi kwa ajili ya ama mahitaji fulani ama mtu fulani, mahitaji fulani, mtu fulani, eneo fulani la kijiografia. Kuna ajenda ya kuombea. Sasa kwenye shule ya uombezi ni kwamba huombei mambo yako. Na kati ya vitu ambavyo utashangaa katikati ya makusanyiko mengi ya watakatifu, ukiwaambia ombea ndoa yako, wataomba.
Mm.
Ukiambia ombea uchumi wako, wataomba. Pastor George Mkabwa anasema hii kitu ameikuta Tanzania. Ukiwaambia wakatae roho ya kukataliwa, wanapaza sauti zaidi. Ukiwaambia wakemee mapepo yanaowakalia, watapaza sauti zaidi.
Mm.
Ukiwaambia waombe kibali, wataomba, lakini sauti itapungua. Ukiwaambia waombe kutembea katika mbingu wazi, sauti itapungua. Sasa zaidi ukiwaambia waombee mahitaji ya watu wengine, yaani sio wao, sio ndoa yako, sio uchumi wako, sio mapepo yamekukalia.
Mm. Mm.
Sasa kuna vitu najichunga kutamka. Labda ombea, yes. Labda uombee vijana wa Kitanzania waokoke. Unasikia sauti zinashuka kabisa. Bwana, waokoke. Yesu. Wako wote waliokuombea na waokoe. Yaani kabisa sauti inashuka, morali inashuka. Kwa nini? Kwa sababu hauna kitu tangible hasa unachokirifaa. Nikwambia tu, ombea mchumba wako aokoke. Unajua kile ni kichomi, baba kiokoe. Yaani ikiwezekana hata saa hii unajua ni kichomi. Kwa sababu nini? Una kitu tangible, yaani unajua black and white. Unajua kilivyo kichomi. Una vitu tangible. Sasa uombezi unaombea vitu au watu ambao haujawashika hasa, hauna ushahidi mwingi hasa. Mtu wa Mungu ananielewa vizuri.
Yes, sir.
Kwa hiyo kwa mfano unaombea watu, kwa mfano tukisema unaombea kanisa la India, kuna namna tu utaomba, lakini mimi hata sijaona wanavyokamatwa watajijua wenyewe. Sijaona wanavyochinjwa. Baba wewe wasaidie tu huko ukiwaona, kama huwezi kuwasaidia waache. Kwa uvumilivu. Haimaanishi ya kwamba yale mambo ambayo tunayaombea ambayo sio yetu hayapo.
Okay.
Haimaanishi ya kwamba sio mazito.
Mm.
Haimaanishi ya kwamba sio magumu.
Okay.
Haimaanishi ya kwamba hayaumizi. Ila tu sisi hatuna mawasiliano nayo au uhusiano nao moja kwa moja. Ndio maana tuna lose touch. Sawa sawa.
Yes, sir.
Na inawezekana haya mambo ni pressing, na inawezekana kuna mtu yuko pressed mahali. Inawezekana sasa hii tunapozungumza hii tulihitaji tuombe dhidi ya roho ya kujiua, roho ya suicide, kwa mfano katikati ya vijana, katikati ya teenagers. Kwa mfano hapa Tanzania sasa hivi imeanza kuja kwa nguvu.
Teenagers wanajiondoa tu hai. Kwa ni kuomba dhidi ya hiyo roho. Sasa kwa vile hujawahi kuona nyumbani kwenu imetokea, well, kuta pastor ametunga tu. Teenagers wanajiuaje bwana? Baba au teenagers wasijue bwana. Lakini hilo jambo ni kweli, na saa hii tunavyoomba hapa, tunavyoongea hapa, inawezekana kuna teenager mmoja ameshika kitanzi ametaka ajiue. Na anangojea maombi yetu tu. Inawezekana kuna mtu mwingine Tanzania anaombea hilo. Inawezekana uhai wake unategemea maombi yetu. Halafu kuna watu wanasema, Mungu, wewe ukiona teenagers huko wameshika kamba, wewe Bwana sema nao. Kwa hiyo sasa, ili kurescue uhai wa huyo mtoto, ili kurescue hiyo hali, ili kugeuza hicho ambacho kinaendelea, inabidi Roho Mtakatifu aweke hali ya kuugua ndani ya watakatifu. Kwa hiyo unasikia wanaanza kunena kwa lugha, na wananena kwa lugha ya intercession. Wanaponena kwa lugha ya intercession, utasikia wanaomboleza, utasikia wanalia, utasikia wanagugumia, utasikia wanalalamika. Hii sio kama vile aina ya lugha ya sifa hapo utasikia yenyewe ni wameinuka juu, wana furaha. Hii ni kama anagugumia, kuna mahali amebanwa, unasubiri baada ya maombi ukamuulize, mbona kwenye maombi leo uko unagugumia sana? Akwambia sijui. Kwa nini? Kwa sababu ni burden ambayo imewekwa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kwa namna ya kawaida hauna one to one touch, hauna mawasiliano ya moja kwa moja, hauhusiani na hiyo situation. Kwa hiyo hauwezi kuisukuma inavyotakikana. Na hata kama unaijua, kuna vijana labda wamejua huko, unaweza ukaomba kwa dakika mbili tu, lakini inahitajika mtu aombe kwa nusu saa. Kwa hiyo kuna intercessory tongues, kuna ndimi za uombezi zitawekwa ndani yako, halafu ghafla mtajikuta mmoja amelipuka, halafu itaanza kuenea, itaanza kuenea, itaambukizwa kwa mwingine, itaambukizwa kwa mwingine, itaambukizwa kwa mwingine. Hali ya maombolezo itakuja, watu wataanza kulia, watu wataanza kulia, lakini hawasemi kwa Kiswahili, wanalia hawasemi kwa Kiingereza, wanalia huku wananena kwa lugha, wanalia wananena kwa lugha. Ni intercessory tongues.
Amen.
Watu wa Mungu wananisikia vizuri?
Yes, sir.
Intercessory tongues ambazo ukiniuliza hata mimi sijui. So kuna dogo mmoja yuko na Chingwea huko ndo anasubiri maombi yetu. Inawezekana kuna mchungaji mmoja amekata tamaa, anataka kuacha kazi ya Bwana. Kanisa lote limemuinukia, kwa hiyo alimuombei. Na inawezekana hakuna mtu anamuombea. Na mimi ni mchungaji, mimi ni shahidi. Wachungaji wanaacha kama karanga, wanaacha huduma. Usifikiri makanisa mengi yanafunguliwa, actually mengi yanafungwa. Wanaondoka kwenye huduma. Wengine wako kwenye huduma ila kanisa alishaliacha miaka miwili iliyopita. Ila hana sababu kumwachia. Kwa hiyo amezibaziba gap. Ikipatikana sababu, kanisa alimuombei. Hakuna watu wanaomuombea. Kwa hiyo sisi sasa ambao tumesema tuombee kanisa la Kristo Tanzania. Tuombee kazi ya Mungu Dodoma. Kazi ya Mungu ni zaidi ya New Vine Dodoma. Kanisa la Mungu ni zaidi ya New Vine. Kanisa la Mungu lipana.
Yes, sir.
Kuna wachungaji tunapaswa kuombea, wamishonari wapanda makanisa, ndoa zao, watoto wao. Inawezekana anasema ninaenda ibada ya mwisho tu, Mungu usipoonekana ninaacha kazi. Halafu hakuna mtu anamwombea. Mungu anajua ufalme wake ni ufalme wake. Hii economy ya Mungu ni kubwa. Kwa hiyo anaangalia walio tayari kuombea, anatukuta ni sisi. Halafu tunaambiwa, tuombeeni na ni kazi ya Mungu. Mungu, kazi yako. Na kazi yako ni nzuri Mungu. Wewe ieneze. Peleke kote kote kwenye vijiji vyote. Eti ndio anaomba hivi. Unaona namna ambavyo mchungaji atashindwa. Unaona namna ambavyo mchungaji hataendelea. Unaona kuna mchungaji mwingine ataondoka. Lakini kama tuko tayari namna hii, tunaanza kusukuma maombi, tuna ajenda zetu hapo, tunaanza kusukuma maombi, Mungu anaikuta mioyo iko tayari. Halafu anakuja ana deposit intercessory tongues. Anaachilia karama ya kunena kwa lugha, lakini aina ya lugha nini? Ni uombezi. Utasikia inaitia kule. Halafu nasikia inaanza kwenda, inaanza kwenda, inaanza kwenda, inaanza kwenda, inaanza kwenda. Kanisa lote unasikia limeshika moto, linaanza kugugumia, linaanza kuugulia, linaanza kuomba. Ukiuliza mnaombea nini? Wanajua tu tunaombea kazi ya Mungu kwa sababu ndio prayer point. Lakini hasa tunamuombea nani? Inawezekana hatuna hata jina lake. Halafu napoomba namna hiyo, kuna mchungaji anatiwa nguvu, kuna mchungaji anahuishwa, kuna mchungaji anajisikia kuinuka tena. Bwana Yesu na asifiwe.
Bwana Yesu na asifiwe. Nimekuombea kwa Bwana ya kwamba saa ambapo atahitaji watu wa kuomba kwa ndimi namna hiyo atakupata wewe katika jina la Yesu. Nimekuombea kwa Bwana hiyo karama na aina za lugha itaingia na kuanza kutenda ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Intercessory tongues. Kwenye 12:5 Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi.
Amen.
Kwa juhudi. Kanisa likaomba kwa juhudi. Nataka hiyo aspect ya juhudi. Sasa Biblia tu imesema kwa juhudi, haijasema kwa juhudi ni aje. Lakini naomba kwa juhudi, ambapo mimi na quantify ni kuna kulia, kuna kuugua, kuna kugugumia, kuna vitu vya namna hiyo ambavyo vinaonyesha nini? Ni juhudi ambayo actually neno sahihi ni labor. Labor katika maombi. Kama ambavyo Paulo anasema, anamshuhudia nani? Anasema ambaye ana labor, who labors in prayers. Epafra, mtu wa kwenu, anasema anajitaabisha katika kuomba, ana labor katika maombi, kama vile mwanamke anayetaka kujifungua, hiyo ndio inaitwa labor pain. Hii ana juhudi katika kuomba. Sasa hii juhudi katika kuomba, imagine kuna mtu yuko gerezani na hamfahamiani na RPC, hamfahamiani na OCD, hamfahamiani na corporal yoyote na sergeant yoyote, hamfahamiani na anaitwa nani mkuu wa polisi, vyovyote, kwa maana ya cheo, sio kwa maana ya hamfahamiani au fahamiani na askari yoyote, haufahamiani na mwanasheria, wala sisi tuna mwanasheria hapa. Hamna mwanasheria, hamna namna ya kwenda kuomba dhamana. By the way, mnachukiwa. Mnamtoaje gerezani kwa maombi? Unamtoaje gerezani kwa maombi? Kwa maombi ya kupiga miayo. Kuna wakati unaomba unasema hiki Kiswahili hiki hakimchomoa. Na Roho Mtakatifu anakuangalia, akikuacha hivi hivi wewe utaomba kwa Kiswahili chako, afu utaomba sentensi mbili tatu, alafu utachoka. Kwa hiyo zinakuwa deposited, zinawekwa tongues za intercession. Na namna ambavyo kanisa linahamishwa ili liombe hivyo, wanaweza wakapewa watu watatu, wanaweza wakapewa watu wawili, hizo ndimi, hiyo aina ya lugha wanapewa. Sisi tulikuwa tunaomba kwa Kiswahili, wao wanaanza kufumka. Wanapofumka wanalihudumia kanisa. Oya, tuhamieni huku, tusukume hivi.
Okay.
Inawezekana sasa hivi tunavyoongea kuna maaskari wanamharas. Kwa hiyo tuwaondoeni hao askari. Kwa sababu ndio tunajua yuko gerezani, lakini tunajua nini kinaendelea. Hatuko si gerezani. Inawezekana kuna watu wanamharas, inawezekana anasema vibaya, inawezekana kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo tuwaondoe hapo kwa njia ya maombi. Mnaondoa. Kwa hiyo kuna watu ambao watawekewa ndani yao aina ya lugha ya uombezi ambayo wakitamka, wakiinena, wakiomba, kanisa lote wanalihudumia. Jamani, sio namna hiyo. Na hamwambii sio namna hiyo, lakini ghafla atmosphere inabadilika, halafu wote mnaanza kwenda uelekeo huo kimaombi.
Okay.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Naelewa vizuri.
Yes, sir.
Yeah. Kwa hiyo namna ya pili ni
Uombezi.
uombezi. Aina ya lugha ya uombezi. Kwa hiyo kuna ambazo zinatofautiana kabisa na ndimi za sifa au aina ya lugha ya sifa. Alafu kuna lugha ya maonyo. Kuna lugha ya maonyo ambayo inajumuisha makatazo, kukemewa, kuzuiliwa vitu. Hapa nifuate vizuri, ni kwamba inawezekana kuna tabia zinaendelea ambazo ziko chini ya pazia, hazijulikani. Kuna mambo yanaendelea kati ya watu fulani ndani ya kusanyiko ambayo hakuna mtu anajua, mchungaji mwenyewe hafahamu.
Yanaendelea, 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 yanaendelea. Sasa Mungu akitaka kumsaidia huyo mtu, by the way, mnajuaga Mungu akitaka kumsaidia mtu sana ambaye yuko katika dhambi na anaikumbatia dhambi, anaishi katika dhambi, huwa ni kumfunua. Huo ndio msaada mkubwa wa Mungu.
Mm.
Yaani Mungu atahakikisha analisanua hilo jambo. Yaani ndio amekuhurumia. Usifie amekuaibisha. Huwa watu anakuaibisha ili akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. So kuna jambo linaendelea alijulikana katikati ya waamini, katikati ya kusanyiko. Roho Mtakatifu anaona huyu atakufa kwenye maisha. Huyu anachezea hii dhambi itamuua, itamtafuna.
Mm.
Lakini Roho Mtakatifu sio mbea.
Yeah.
Sema amina.
Amen.
Kazi yake ni kuwasaidia watu.
Mm.
Hata kwenye neno, karama ya neno la maarifa na neno la hekima, sio umbea. Roho Mtakatifu sio umbea.
Mm.
Hasemi mambo ya watu ili tuyajadili.
Mm.
Kwa namna ya kumsaidia, ataweka ndimi za maonyo ndani ya mwamini mmoja, ndani ya kiongozi mmoja.
Mm.
Na ili kutunza hata moyo wa huyu ambaye amewekewa, hatapewa hata kujua.
Okay.
Kwa hiyo ataanza kusema kwa lugha. Ataanza kusema kwa lugha. Halafu hizi nishaziona. Anasemea kwa lugha hapa, anaitikia yuko kule. Anasema kwa lugha, huyu analia. Anasema kwa lugha, huyu analia. Anasema kwa lugha, huyu analia. Alafu namuona anakuja anatupa.
Mm.
Yaani yule alikuwa anatafsiriwa huko. Alikuwa anaelewa nini kinaendelea. Bwana Yesu nakusaidie sana.
Mm.
Sasa hizo utasikia namna, sababu hizi ni aina za lugha. Namna itakavyotoka, itatoka kwa hali ya kukemea. Haitakuwa friendly, itatoka kwa hali ya kukemea, hali ya kukataza, hali ya kuzuia, hali ya ukali, itakuwa ikionya. Hiyo ni aina nyingine ya lugha katikati ya waamini. Acha niseme hii ya mwisho ambayo nimekusudia kudwell kidogo hapo. Inaitwa aina ya lugha ya kutia moyo au kujenga. Jenga au kutia moyo. Jenga au kutia moyo. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 na mstari wa 3. Hapa nataka uone ya kwamba kuna aina nyingine ya lugha ni kwa ajili ya kujenga au kutia moyo, kutoa maelekezo. Kutoa maelekezo. Kuna maelekezo fulani fulani. Kuna watu, kundi la watu, mwamini mmoja anahitaji kwa mfano uthibitisho wa mambo fulani. Ana maswali, ana mashaka. Wengine wanajiuliza nimeitwa sijaitwa. Mwingine anajiuliza ndio wakati huu sio wakati huu, niende nisiende. Kuna maswali watu wanayo, na niwaambie ukweli, hata mimi nina maswali. Nakuja ibadani na maswali, nakuja ibadani na agenda, nina vitu ambavyo nahitaji Bwana anihudumie, anijibu, anielekeze, nipate divine direction. Sasa kwenye hili eneo la kujenga, Mungu anataka awatie moyo watu wake, awasaidie watu wake wajue yaliyo mapenzi yake. Sasa fikiria kanisa lina watu 200 na watu 500, mnasimama unaanza kumwambia mmoja mmoja, Irene, kile ambacho nakiwaza Bwana anasema. Moses mpaka 500. Haiwezekani.
Mm.
Kwa namna anaweza kuhudumiwa ni kwa njia ya aina za lugha. Sasa aina hii ya lugha inapokuja, aina hii ya ndimi inapokuja, utasikia kuna ndimi inaachiliwa. Inapoachiliwa hiyo ndimi, saa nyingine inakuja yule anayenena anakuja na tafsiri.
Mm.
Lakini saa nyingine yule anayenena anatafsiriwa yule anayehitaji, hata anayenena hajui.
Mm.
Kwa hiyo yule wengine wote tunasikia, lakini kuna mmoja anasikia na anasikia nini kinasemwa na anaelewa nini kinasemwa. Inawezekana anaambiwa huo uelekeo ndio sawa sawa, hicho ambacho umeamua ndio sawa sawa. Sasa angalia hapa, walikuwa wanafanya ibada na hii inaitwa walikuwa wakimhudumia Bwana, kumfanyia Bwana ibada. Hii hawakuwa na maombi yoyote. Watu wameenda wanampenda Bwana Yesu. Yesu wetu tunakupenda. They were just worshiping him. Walikuwa wanamhudumia Bwana. Na mara nyingi ibada za namna hii za kumhudumia Bwana ndizo ambazo aina hii ya lugha utaisikia.
Mahali ambapo hatuendi na mahitaji yetu na maajenda yetu, mahali ambapo tunampenda Bwana, tunamsifu Bwana, tunataka tu kumjua yeye. Yaani sisi tunamtaka tu yeye. Ndio ana show up na aina hii ya lugha. Sema Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Roho Mtakatifu akasemaje? Mbona mnaomba kama vile mnaombea mahitaji ya watu wengine? Roho Mtakatifu akasemaje?
Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Roho Mtakatifu akasema hivi. Hebu tuje kwenye context yetu. Tuko tunamfanyia Bwana ibada na kuna watu FWI, kuna kazi ambayo Bwana amewaitia. Aya, tengeneza mental picture. Roho Mtakatifu anasema nitengeni Irene na Jackie kwa kazi nimewaitia. Atasema kwa lugha gani? Ni rahisi kusoma hapa na kufikiri Roho Mtakatifu akashuka na microphone akasema nitengeni Barnaba Sauli kazi. Kumbuka Roho Mtakatifu sio muombaji mwenzao pale. Yaani Roho Mtakatifu ni entity nyingine. Chances ziko mbili. Moja, alisema kupitia mmoja wao kwa lugha wanaoisikia wote. Sasa fikiria, Jackie anasimama anasema nitengeni Barnaba. Jackie, tukutengee. Sababu akiongea unaona ni mtu anaongea. Lakini wao, uhakika ni kwamba Roho Mtakatifu hakuja ananing'inia. Wao wakajua ni Roho Mtakatifu anasema. They were keen enough kujua huyu ni Pastor Ashbat anaomba, huyu ni Roho Mtakatifu anasema. Mnanisikia watu wa Mungu? Ya, kuna wakati unaomba unajua huyu ni Minister Barnaba anaomba. Huyu ni Roho anaomba. Huyu ni Roho anasema. Walikuwa na akili hiyo ya kujua. Sasa kama alisema kwa lugha yao, wako wote wakaelewa. Lakini uwezekano mkubwa ambao mimi ndio nahitimisha hapa ni kwamba alinena kwa lugha na fasiri ikatokea ama kwake ama kupitia mtu mwingine. Sababu ni nani? Ni Roho Mtakatifu alisema. Kwa kama Roho Mtakatifu alisema, kuna lugha alitumia. Na kubali Roho Mtakatifu anaweza kutumia lugha hizi za kwetu. Lakini Roho Mtakatifu anatumia lugha ya mbinguni. Kwa hiyo inawezekana alinena kwa lugha, alafu ametulia namna hiyo, alafu akaanza kutoa tafsiri. Akaanza kutoa tafsiri. Hiyo ni nini? Ni lugha ya kujenga. Analijenga kanisa. Analielekeza kanisa. Anawatia moyo wa watu. Inawezekana walikuwa wao wameingia kuomba, anasema hata tukajitie moyo pale kwenye kuomba pale. Maana huu mzigo wa wito wako unachoma kama moto. Kwa hiyo unapoenda kuomba namna hiyo unapungua. Acha tukaombe. Huu wito huu kwa kweli utatupasua vifua. Hapo akataka awatie moyo kwamba msiogope. Hii ni kazi ni mimi nimewaitia. Huo moto ambao mnausikia hautawaunguza, ni mimi nimewaitia. Nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi nimewaitia. Hawakujadili. Angalia mstari unaofuata. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba. Yaani walivyoambiwa nitengeni chapo, wakatangaza mfungo. Funga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Wakawaacha waende zao. Hizi ni ndimi za nini? Au ni aina ya lugha nini?
Kujenga au kutia moyo.
Ya kujenga au kutia moyo. Na ukweli ni kwamba kwenye haya maisha tuna maswali mengi. Tuna uncertainties nyingi. Tuna mambo ambayo tunahitaji kuhakikishiwa. Sasa imagine umekuja katika kusanyiko la watakatifu, masaa mawili yanaisha, hakuna hata swali moja limejibiwa, hakuna hata wingu la mashaka limeondolewa, hakuna hata tatizo la kimaamuzi limetatuliwa. Of what use? Na Roho Mtakatifu yupo. Hizi ni siku ambazo kwenye kila ibada kuna maelekezo. Tunaingia kwenye nyakati ambazo watu wanakuja kwenye ibada, sio tu ni mchungaji, lakini kuna wakati tunamsifu Bwana, wakati tunamwabudu Bwana, wakati tunaomba. Hizi ni nyakati ambazo Watu wamekaa kule nyuma wanapokea majibu, kuna watu wamekaa kule wanapokea maelekezo, kuna watu wamekaa hapo wanajengwa, kuna watu wako pale wanahakikishiwa, kuna watu wana mashaka yanayeyushwa. Kwa nini? Kuna ndimi ya jirani yake amesikia, halafu anasikia ndani yake ya kwamba piga hatua, huo ndio uelekeo sahihi. Kuna ndimi nyingine inatokea nyuma, anasikia kwamba hicho ambacho umekuwa ukisikia wiki nzima ni uhakikisho kwamba ni cha kwangu. Anasikia, anaambiwa namna hiyo. Kanisa lijihudumie chenyewe kwa njia nini? Ya utendaji wa karama. Bwana Yesu na asifiwe. Tunaingia kwenye hizo siku kwa jina la Yesu. Hili kanisa linaingia kwenye hizo nyakati katika jina la Yesu.
Amen.
Hizi sio nyakati za kuja kanisani una orodha ya maswali 100 unaondoka na maswali 150. Sababu utaondoka na swali jingine, kwa nini sijajibiwa maswali 100? Of what use? Roho Mtakatifu yuko hapa. Na watakatifu wako hapa. Na karama ya kunena kwa lugha iko hapa. Of what use? Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Nataka mahali ulipo usimame. Nyanyua tu mikono yako juu, alafu anza kumwadhimisha Bwana. Mfanyie Bwana ibada. Mfanyie Bwana ibada. Mwelezee namna gani unampenda, namna gani unamfurahia. Mwelezee namna gani unampenda, namna gani unamfurahia. Ajenda zetu ilikuwa ni roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua. Mwambie tu hivyo, nataka tu nikujue. Nataka tu nikujue, nikupende, nikuelekee. Nataka nikuishie, nataka nikupendeze kwa maisha yangu, nikupendeze kwa lugha, kwa usemi, kwa mwenendo, kwa ujumla wangu. Nataka nikupendeze kwenye ndoa yangu. Ni wewe tu Bwana, nakutaka wewe. Nataka nikuelekee wewe, nataka nikufurahishe wewe katika kila ninachofanya kwenye maamuzi. Nataka nikufurahishe wewe. Ninataka wewe ufurahie maisha yangu. Ninataka upendezwe na mimi Bwana. Ninataka nikujue wewe, ninataka nikufahamu wewe, ninataka nijue sauti yako, ninataka nielewe mapenzi yako, nielewe makusudi yako. Mfanyie tu Bwana ibada, sio kuhusu ajenda zako. Mfanyie tu Bwana ibada, mfanyie tu Bwana ibada, mfanyie tu Bwana ibada, mfanyie Bwana ibada. Elekeza moyo wako kwake, elekeza sauti yako kwake, elekeza matarajio yako kwake. Kwenye huu mwezi wa 9, Yesu, nataka nikupendeze wewe, nikufurahishe wewe, nikuishie wewe kwenye mwezi wa 9. Nataka wewe uyafurahie maisha yangu. Ninataka kuenenda kwangu kukufurahishe wewe. Kwenye mwezi wa 9 ninataka usemi wangu ukufurahishe wewe. Kwenye mwezi wa 9 nataka mwenendo wangu ukupendeze wewe. Kwenye mwezi wa 9 nataka maisha yangu yawe harufu nzuri, yawe manukato kwako. Nataka nilipende neno lako. Nataka nikuelekee wewe Bwana. Nataka nikujue wewe Yesu. Nataka nijue nguvu iliyoko ndani yako. Nataka nijue utajiri wa urithi wa utukufu ulioko ndani yako. Yesu, nataka kukuelekea wewe tu, wewe tu, wewe tu. Mfanyie Bwana ibada, mfanyie Bwana ibada, mwelekee yeye, mwelekee yeye, mwelekee yeye. Mwambie nataka nijue mapenzi yako, nataka nijue makusudi yako kwenye maeneo yote ya maisha, kwenye nyanja zote za maisha. Nisaidie ajenda iwe ni wewe, nisaidie ajenda iwe ni wewe, sio mambo yangu, ni wewe, sio fikra zangu, ni wewe, sio matamanio yangu, ni wewe, sio mambo ninayoyapenda mimi, ni wewe. Ni wewe Yesu. Mwambie namna hiyo, mfanyie tu ibada, mfanyie ibada. Acha inuliwe zaidi hapa. Mfanyie Bwana ibada, acha atukuzwe kwenye kila jambo. Kwenye mwezi wa 9 mfanyie Bwana ibada, acha ajulikane kwenye kila jambo lako. Shetamareka tapayaka rakanama yendererere shete shatararara seteketepeleketes shetereketesh shekereketesh shetereketesh shekereketesh sheramayantererere satayaka shebrararara satarakataka. Fanyie Bwana ibada, mfanyie Bwana ibada, fanyie Bwana ibada, mfanyie Bwana ibada. Rikeneme shentereketepeles shitarayaka terandara satayaka rekelianta parekataya katayataya Kataya katareketekete sheterekete pelekete siara shetararara satakataka sheteketeke. Endelea kufanyia Bwana ibada. Reketeketekerebebe shete shentaraba sata yakata sherere santera shantara shantarara santa yakata shepeketeria namasota shebababa rakatakata reketepeledi garaba santa zebeberuarama shante rugaraba shanta zebegerebe shente erako santa rabashaka sheberekete yakata satatatakata shatatatakata shakatatarakata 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 rakatapayekata sharagadabasata rekatakatayanta rekataparekatayaka arakatapayaka shetatata rakatatata shatatata rakatatata shepapaparakata anterapakata shatakataka rakataparekata zeketepeleketeshia Mari Santo Parota Kaya Hazura Kanema Andera Pira Hanto Pareta Rusayanta Rekokojete Zepekele Kesha Reketeya Katara Shatatatata. Kuna watu wanaona taswira, kuna watu wanaona picha fulani. Sherekete peshaka mantaraka shatayaka rakatakata shantarakataka sherararara satayakaka shatakatarakata shepeperakata mantarakata shebabarokatapa shandararara shatakataka repapapayakata rakatakata shantarakata shatakata. Umepokea uthibitisho wa huyo business partner. Ninasikia Roho Mtakatifu amenionyesha kwa ishara ya kushikiliana vidole. Sherakatakata rakatapayakata rakataka. Hao watu wa kushirikiana nao ambao ulikuwa na maswali, Roho Mtakatifu ametia muhuri. Hilo ndio swali ulikuwa nalo moyoni. Shepereketekeyaka mantaraka nanana shererere siara shantararara sherarararasa sherarararasa sebararararasha shatarararara satarararara shanterabagara zetakata marohantepa shekataka ratamayeta shekakaka ayakatakata. Hiyo lugha sema ndani yako, hiyo lugha sema ndani yako. Ripapapa yantarakata yakataka. Roho Mtakatifu anaomba ndani yako. Sherererere sherererere shebebebebebe zeteketeketeke reteketekete. Roho Mtakatifu anaomba ndani yako, halafu atakupa na tafsiri yake. Shebabababa rakatakata reketeketeke sheteketekete reketeketekete mantereketekete shetetetete raya na mama mama zana mama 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 shatatatata rakatakataka shetatatata reketeketekete reketekete marakata shetapakata rakatakata ribababababa zetorokotoko manderebebesheke manderebebebesheta jekarama mayanta repapayanta jekaraba santa jekarakataka reketeketekelebe.